Katika uchambuzi wetu wa mwaka huu tumeona ni bora pia tufanye mapitio ya taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka yote mitano ya serikali ya awamu ya tano, yaani kuanzia mwaka wa fedha 2015-16 mpaka mwaka wa fedha wa 2018-19. Hivyo uchambuzi wetu utakuwa ni uchambuzi mtambuka tangu serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ilipoingia madarakani hadi sasa. Uchambuzi huu unaibua ukweli mmoja tu kwamba miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ni miaka mitano ya kushindwa kazi na ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, yaani kwa Kiingereza 5 years of incompetence. Kwa kuwa uchambuzi wetu umebaini masuala mengi na kwa kuwa hatutaweza kuwa na muda wa kutosha kujadili masuala yote hayo, uchambuzi wetu umejielekeza katika masuala makubwa 10 kama ifuatavyo. Na ninafahamu kwamba katika chambuzi mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika, wananchi na wachambuzi mbalimbali wameibua masuala kadhaa ya hoja za ukaguzi. Ninaamini kwamba masuala hayo tayari wananchi wameyazingatia, vyombo vya habari vimeandika, na hata wachambuzi wengine ikiwemo vyama vya siasa tayari wameibua. Sitakuwa na sababu ya kuyarudia isipokuwa tu kama mifano kwa ajili ya kuweza kuonyesha uchambuzi wetu huu wa takribani miaka mitano ya serikali hii ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ambayo kwa hakika imeshindwa kazi ya kusimamia vyema matumizi ya fedha za umma. Eneo la kwanza ambalo tumelifanyia uchambuzi ni la kuporomoka kwa makusanyo ya kodi. Ndugu wananchi, mtakumbuka tangu serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli iingie madarakani, imekuwa ikijinasibu kuwa kinara wa ukusanyaji kodi. Kupitia taarifa mbalimbali za Mamlaka ya Mapato Tanzania na msemaji wa serikali, tumekuwa tukiaminishwa kwamba ukusanyaji wa mapato umeongezeka katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Hata hivyo, uchambuzi wa chama chetu cha ACT Wazalendo kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali umebaini kwamba uwezo ya serikali ya Rais Magufuli wa kukusanya mapato kulinganisha na pato la taifa umeshuka kwa kiwango cha kutisha. Hii inapelekea serikali kushindwa kutekeleza bajeti iliyopitishwa na kuifanya bajeti kuwa haina maana yeyote. Swala hili tumekuwa tukilizungumza kila mwaka tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani. Kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2016-17 ambayo ndio bajeti ya kwanza kamili ya serikali ya awamu ya tano, serikali ilipanga kukusanya shilingi trilioni 29.5 kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2017. Katika fedha hizo serikali ilikusanya shilingi trilioni 25.3 tu na hivyo kutofikia lengo la makusanyo kwa asilimia 14.33. Katika bajeti ya pili, bajeti ya mwaka 2017-18, jumla ya shilingi trilioni 31.7 zilitarajiwa kukusanywa na zilipitishwa kutumika, zilipitishwa na Bunge. Serikali iliweza kukusanya kutoka vyanzo vyake vyote mwaka huo shilingi trilioni 27.7 tu, hivyo kutokufikia lengo la mkusanyo kwa asilimia 12.66. Bajeti ya tatu ya mwaka 2018-19, jumla ya shilingi trilioni 32.5 zilitarajiwa kukusanywa, lakini kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, serikali ilikusanya shilingi trilioni 25.8 tu, hivyo kutofikia lengo la makusanyo kwa asilimia 21.
Makusanyo ya mapato yote ya serikali katika mwaka wa fedha 2018/19 yalikuwa ni madogo kuliko bajeti ya mwaka uliotangulia wa mwaka 2017/18 kwa shilingi trilioni 1.9, yaani chini ya asilimia 7 ya bajeti ya pili ya serikali ya awamu ya tano. Kwa miaka mitatu ya mwanzo ya serikali ya awamu ya tano, wastani wa lengo ambalo halikufikiwa kwenye mapato ya serikali ilikuwa ni asilimia 16. Yaani katika kila shilingi 100 ambayo serikali ilipanga kukusanya, serikali iliweza kukusanya shilingi 84 tu. Ukilinganisha na serikali iliyopita, kwa miaka mitatu ya mwisho ya serikali hiyo, wastani wa lengo lisilofikiwa na serikali katika ukusanyaji wa mapato ya bajeti ilikuwa ni asilimia 6.3 tu. Naomba kurudia eneo hilo. Katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, wastani wa kutokufikia lengo la makusanyo ni asilimia 16. Ukilinganisha na miaka mitatu ya mwisho ya serikali iliyopita, wastani ulikuwa ni asilimia 6.3, ambapo kwa mwaka 2013-14 lengo halikufikiwa kwa asilimia 9. Kwa mwaka 2014-15 lengo halikufikiwa kwa asilimia 4, na kwa mwaka wa fedha 2015-16 lengo halikufikiwa kwa asilimia 6. Kwa hiyo wastani unapata asilimia 6 tu miaka mitatu ya mwisho ya serikali ya awamu ya 4. Na kwa serikali ya awamu ya tano kutofikiwa lengo ni asilimia 16. Ndugu wananchi, duniani kote ufanisi wa taifa kukusanya kodi hupimwa kwa kutazama uwiano wa makusanyo ya kodi kwa thamani ya shughuli za uchumi katika nchi husika, yaani tax GDP ratio kwa lugha ya kiuchumi. Wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani mwaka 2015-16, uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ilikuwa ni asilimia 13.68. Maana yake katika kila shilingi 100 inayozalishwa katika uchumi, serikali iliweza kukusanya shilingi 13.7 kama mapato yake. Huo ni mwaka 2015-16. Mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2015-16 mpaka 2020-21 uliweka lengo la uwiano wa mapato wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa kuwa asilimia 20. Naomba kurudia eneo hilo kwamba lengo la mpango wa maendeleo ya taifa ni makusanyo ya kodi kwa pato la taifa uwiano wa asilimia 20. Mwaka 2015-16 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, lengo lilikuwa ni asilimia 13, kilichofikiwa ilikuwa ni asilimia 13.7. Sasa ukitazama nyuma 2013-14 lengo makusanyo ya kodi kwa pato la taifa lilikuwa ni asilimia 16.6.9. Kipimo cha ufanisi kinaonyesha kuwa serikali ya awamu ya tano inashindwa kukusanya kodi kulingana na ukuaji wa uchumi wa taifa. Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mwaka 2016-17 uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ulishuka mpaka asilimia 13.2. Mwaka 2017-18 ulishuka tena mpaka asilimia 12.8. Na mwaka 2018-19, ambayo ndio ripoti hii ya mwaka huu, uwiano umeshuka mpaka asilimia 11.4. Na kwa kutumia kipimo hiki cha tax GDP ratio, Tanzania inashika mkia katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana yake ni kwamba tunashindwa hata na nchi kama Burundi. Hii ndiyo hali katika miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli. Ni miaka 5 ya kushindwa kazi, ni miaka 5 ya kufuja fedha za Watanzania, ni miaka 5 ya kutokuwa na uwezo, yaani 5 years of incompetence.